Ana mashavu unaona? Na mashavu vizuri tu kama, alafu unaona ana magamba, huyu samaki ana magamba. Unaona? Ana magamba, lakini uzuri wa samaki huyu wanasema wataalamu wanajua, wale ambao wamesomea masuala ya samaki yeye samaki huyu huweza kupumua kwa njia mbili. Anatumia mapezi, sio mapenzi, anatumia mapezi. Anatumia mapezi pia na mapafu. Ana mifumo miwili ya upumuaji. Kwa hiyo samaki huyu anaweza kaa hata akajificha ndani ya tope ya kipindi kile cha nini? Cha ukame, kama maji yamepungua katika ile bwawa, labda unamfuga kwenye bwawa na ikatokea, oh my goodness, karuka.
Mimi ni Asha Kombo Suedi, ni wakala wa AJEFarms. Leo nipo katika eneo la Mkanyageni, nimekuja kumtembelea mfugaji wa samaki.
Karibu. Karibu.
Asante, habari yako?
Salama, habari za majuzi.
Salama. Hawa ndio kambare wenyewe ambao mfugaji wetu anafuga. Kama kwenye video inavyoonekana hapo, hawa ndio kambare. Sawa, kwenye masuala ya chakula, labda ni changamoto gani unakutana nayo
Kwanza chakula chake hawa samaki bado sijajua ni samaki gani, ni chakula gani cha mwanzo na cha pili na cha tatu, kwa sababu kuna vyakula aina tofauti. Kwa vile sina mtaalamu, mimi huwa nafuga hivi hivi kienyeji tu.
yenyeji? Hapa nachokusudia kusema kwamba chakula gani anawapatia samaki wake wakiwa wadogo, wakiwa katika umri mdogo, kinakuwa kinaitwa starter.
Ndio.
Kwa hajui, yeye anawapa tu chakula chochote alichonacho, kama ni pumba, kama ni ngozi ya ng'ombe au manini ya samaki, mashavu na machango, ye anawapa tu.
Ndio.
Sawa, asante sana mheshimiwa. Labda swala jingine,
Swala
je, hivi vyakula unavyosema kama ngozi ya ng'ombe hii unaipata kwa kiasi gani? Na samaki unakuta si kidogo, si inakuwa kinyang'anyiro cha chakula hiki
hicho ni kinyang'anyiro, kwa sababu lakini sasa tunapa kile
unachokipenda zaidi?
wanachokipenda zaidi, kwa sababu jioni
Kama unapenda chakula gani zaidi?
hawa chakula zaidi, hii ni ngozi ya ng'ombe wanaipenda zaidi.
Na hii ngozi ya ng'ombe unakuwa unanunua ama vipi?
Hii huwa nanunua, kupata pesa nanunua, nikatundikia kwenye viambaza ule vya hodhi lile, nikawa tena wanajiburudisha wenyewe. Ndio
Lakini chakula chao sana kinakuwa ni pumba.
mimi hapa kumba, kwa sababu sijui chakula gani wanachokipenda zaidi, lakini nikiwatilia wanakuja juu, kuna kwa sababu wao samaki wa chini. Sasa ukimwagia pumba ile ikielea, wanakuja kwa kukibakabaka kuna wakija. Kuona mimi ndo tayari wapendezewa, lakini sijui jua mwanzo ni chakula gani na baadaye chakula gani na mwishoni chakula gani wanachotumia.
Ulisema hao wanafika miezi 3. Kwa hiyo ikifika miezi 6 ndio unakuwa.
Ukubwa wa bwawa, mabwawa ni mita 8 kwa 4, yote mawili 8 kwa 4. Sasa la kwanza tunao kambare kama 500 na bwawa la pili tunao karibu 200.
Labda ningependa kujua samaki wako unatolea wapi vifaranga vile?
Vifaranga tulikuwa tunaokotea baada kaskazi ile kushamiri jua kali lile, yale maziwa yanakauka, tunakwenda na watoto kule kukamata kamata, waleta tunatukitumbukiza kwenye mabwawa.
Labda ubadilishaji wa maji unachukua miezi mingapi?
Ubadilishaji wa maji kwa sababu kwa vile tulipata mtaalamu wa haya mabwawa, tumeweka pipe pale, tunainamisha pipe kwa baada ya miezi mitatu mitatu tunabadilisha maji.
Unatumia maji gani kujaza kwenye mabwawa yako ya kufugia samaki?
Mabwawa haya tutatumia aina mbili ya maji, mvua na maji ya mfereji ya kawaida.
Unaanza kuvua samaki wako na kuuza labda wakiwa na muda gani?
Tunategemea hayo samaki baada ya miezi 6 tunaanza kuvua na kupeleka masokoni.
Labda size ya samaki wako ambao washapewa washakuwa wakubwa, unafika size gani?
Wakishakuwa wakubwa tunaanza na futi 2.5. Futi 2.5 pale anakuja mteja, tunasikilizana. Tuna sababu kwa vile bado hawajashajihisha wale jamaa kwamba hapa pana bwawa la original, kwamba hili ni bwawa la kufugia samaki na kununua, wateja bado wanasuasua.
Sawa. Labda ningependa kujua pia samaki wako unauzia sehemu gani, ama wateja wenyewe wanakuja hapa nyumbani na kununua?
Hapa wanakuja hapa hapa tu kwa vile najitangaze mimi mwenyewe, mimi bana na samaki na samaki. Sasa wakija wakiona ile hali tayari wanashajihishika na kuwatolea.
Labda ni faida gani umepata mpaka saa hizi kwenye hawa samaki?
Kwa vile soko ni mmoja mmoja, faida bado haijapatikana, lakini hasara inayopatikana ni kwa kufa vile vifaranga mara kwa mara, hatujui, sijui tatizo ni nini.
Sasa wewe unajuaje kama vifaranga vishakufa wakati vimo ndani ya maji?
Kinachokufa huelea. Sasa huelea na wale waliokuwa hai hawataki wale waliokufa. Sasa huelea ndio kuna nikiwatoa. Sasa kwa vile nitapata ushajihishaji wa wataalamu, nitajua nini kinachowasibu.